Kwanza, niwahimize viongozi wastaafu wengine kuiga mfano wa Mzee Mkapa. Waandike vitabu ili uzoefu wao katika uongozi uwe chachu kwa vijana wetu wanaoinukia kwenye uongozi. Nimefurahi kusikia kuwa mchakato wa kukamilisha kitabu cha maisha ya Mzee Mwinyi upo mbioni kukamilika, na Mzee Kikwete naye anaendelea na uandishi wa kitabu chake. Sasa usiishie kwa viongozi tu wastaafu wa nafasi za urais. Tunataka na viongozi wengine. Nitafurahi kusoma kitabu cha Mzee Maalim Seif akielezea maisha yake. Nitafurahi kukisoma kitabu cha Mzee Warioba. Nitafurahi kukisoma pia kitabu kitakachokuwa kinamhusu spika wetu ndugu Ndugai na kueleza yeye amezaliwa Kongwa na mengine na kadhalika na kadhalika. Haya ni masuala muhimu katika historia na maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kuihamasisha taasisi ya uongozi kuendelea na mradi huu muhimu wa kuweka kumbukumbu sahihi za viongozi na taifa letu. Na katika hilo napenda kutambua mchango mkubwa wa serikali ya Finland katika kuiwezesha taasisi ya uongozi kutekeleza majukumu yake, ikiwemo uandishi wa vitabu vya wastaafu wetu. Nimefurahi sana kumuona balozi wa Finland pamoja nasi. Naomba Mheshimiwa Balozi utufikishie salamu na shukrani za dhati kwa serikali ya Finland. Asante sana Mheshimiwa Balozi. Pili, napenda kuwahimiza Watanzania kujenga na kukuza utamaduni wa kujisomea, kwani vitabu kama hivi haviwezi kuwa na manufaa yoyote endapo havitasomwa. Tatu, nitoe wito kwa Watanzania wote kuwaenzi na kuwaheshimu wazee wetu hawa wastaafu pamoja na wazee wengine wote. Wazee ni hazina kubwa ya taifa. Wameona mengi na wana uzoefu mkubwa. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Kwa upande wetu serikali, tunaahidi kuendelea kuwaenzi wazee wote nchini, wakiwemo viongozi wetu wastaafu. Mwisho, napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha umoja na mshikamano wetu kama taifa. Tuwe na mwelekeo mmoja kama taifa na kamwe tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Taifa hili ni letu sote na litajengwa na sisi wenyewe. Baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta hapa la kuzindua kitabu cha maisha ya Mheshimiwa Mzee Mkapa, My Life, My Purpose, a Tanzanian President Remembers. Mungu mbariki Mzee Mkapa na familia yake. Mungu kibariki kitabu hiki. Mungu wabariki watakao kisoma kitabu hiki. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.